Hello everyone, ni ajeni watu wangu. Welcome to Bwoyze TV and today tuko another episode ambao ni episode 8. Na leo tuko na mgeni mwingine ambaye ni an aspirant MCA. Not only an aspirant MCA but a Gen Z. Yaani unaona mpaka Gen Z sasa tumewafikia. Tumefikiwa pia sisi hapa hivi. Tuko na an aspirant hapa hivi. Nataka tuambie hapa hivi Njoro, unity ya mavijana ilienda wapi? Pia bado nataka tuambie maendeleo hapa hivi Njoro, mbona iko slow? Ama maendeleo inafanyika kweli? And before that, sasa tuko YouTube. If kama maybe hujafika YouTube, fika YouTube at Bwoyze TV and subscribe, share, view na tutashukuru sana ukitaka kuwatch episode yote ya hii episode. Na mheshimiwa, niaje kiongozi?
Yes. Poa sana kiongozi.
Uko salama?
Kwa salama kabisa.
Nashukuru sana kuona.
Nimeshukuru pia bro.
Nakumbuka wakati wa mwisho tulipatananga na wewe na hapo hivi Kabasi.
Yes, service.
Harvest.
Yeah.
Tulikuwa tunapiga biashara hapo hivi 1 2 3.
Yeah.
Hiyo time na ndio tulipatana naye mwisho.
Yeah.
Na nilifurahia kupiga biashara na wewe.
Yeah.
Huku kwa ground biashara tu ni kupiga youth for youth.
Youth for youth. Yeah.
Na nashukuru sana kuona hapa hivi.
Karibu kiongozi.
Okay, ningependa usalimie mafollowers wangu.
Okay. Habari zenu wafuasi wetu. Kwa majina naitwa Peter Kariuki aka Karis. Mimi ni mkazi na mlelezi wa hapa hivi Njoro. Nimetoka hapa Egerton, hapo opposite Egerton Sacco. Ya huku ndo nimelelewa, nimesomea huku hivi na bado tunafanya kazi huku. Yes.
Okay. Karis, venye unasema umetoka hapo hivi na umesomea bado hapo hivi Njoro. Experience yako venye umesomea shule za hapo hivi. Tukianzia hapo hivi experience yako. Masomo ya Njoro ukiangalia inaendelea aje? Acha tuanzie kwa masomo. Masomo ya Njoro inaendelea aje? Like venye umesoma, umegrow, umetoka nursery, umeingia primary, umeingia high school, pia university. Ukiangalia like masomo imekuwa ikiendelea aje?
Okay, kulingana vile mimi nimesomea hapa hivi Njoro, naweza sema at least imeimprove.
Okay. Imeimprove.
Yeah, imeimprove at least. Last time nikienda shule nilikuwa nasomea kama Kilimo, nimeona wameongeza some few structures, at least kuna buildings zimeongezeka.
Okay.
Same way na primary.
Okay.
At least kuna some few developments hapa na pale yenye at least inakuza masomo hapa hivi mtaa.
Inakuza.
Yeah.
Na umesema vizuri sana inakuza hapo hivi. Na ningependa kuuliza, sasa ukiangalia hapa hivi Njoro, tunaelekea 2027 wakati wa uchaguzi. Na there is so many aspirant ambao wanataka viti za MCA. Na wewe Karis pia wewe ni muania pia tunataka kiti cha MCA. Ningependa kuuliza nini itafanya wewe ukuwe tofauti na wale MCA wengine, useme mimi wakazi wa Njoro wakinipatia kula naweza kuwa tofauti na wale MCA wengine, ama wakinipatia ndafanyia hivi na hivi na hivi.
Okay. Okay, mimi naweza sema kitu ya kwanza siasa, hatukuanza ati juzi.
Okay.
Tulianza tukiwa shule. Mimi tulianza siasa tukiwa high school. Tukasomea, nikavai kiti ya kuwa house captain. Tulikuwa Blues huko hivi Kilimo na Mr. Karanja, Mr. Boychild. Alikuwa our house patron.
Oh, Mr. Boychild.
Yeah, Mr. Boychild amenifunza, ametupiga piga viboko huko hivi. At least tumefanya, tumekuwa at least better men in the society. At least naweza sema hii journey hatujaanza saa hizi, tumeanza kitambo.
Okay.
Yes.
Wameanza kitambo.
Tumeanza kitambo. Sasa tumeamua sasa tuilete kwa mtaa, tujaribu kuchange. Kwa sababu ukiangalia siasa ya hapa hivi Njoro ni ile ile tu, ibadilikagi.
Okay.
At least watu wanakuja na manifesto, wanatu marinate, wanatupaka paka marangi. Mtu akipata kiti anaingia nyasi. Kitu ya kwanza ningesema, mtu anafaa kujua role ya kiti anapatiwa. Kama kazi ya MCA, kazi ya MCA sio ngumu. Watu tusidanganyana, kazi ya MCA is the easiest job.
Okay.
Kazi MCA kazi yake ni kurepresent watu wake na kuwatetea na kuoversight pesa yenye county inapatia ward kama imetumika vizuri. Kazi ya MCA sio ngumu. So hii manifesto watu wanasema ati sijui ndachimba stima, ndachimba barabara, those are all lies. Kazi ya MCA zinakuwa tatu: kurepresent watu wake, ku oversight maendeleo inafanyika Njoro na kutetea watu wake. Hiyo tu ndo kazi umepatiwa, wewe ndio ufanyie wananchi.
Uende ufanye.
So hii story nakuja kuambia sijui ndatengeneza highway kutoka hapa mpaka pale ni uongo. Pesa tunapatiwa na county.
Tunafanyia public participation. Mnaitwa kama community, mnaulizwa tumepatiwa tuseme kama 20 million.
Okay.
Hii 20 million mnataka tuitumike aje? Kama ni dispensary mnataka, MCA ndio wafanye follow up kuangalia kama imejengwa.
Kama imejengwa.
Lakini mtu powerful, the reason, okay, nimekuja ku notice hii Njoro kwa the reason iendelee, kuna kwa a gap between ward admin na MCA.
Na MCA.
Ward admin ndo anatumika kujenga kila kitu. MCA ni ku oversight, kuangalia.
Kuangalia
Ward admin ndo huyo ndo the most powerful person kwa hii ward. Hiyo ndio kenye watu wajuagi. Ward admin ndo the most powerful person kwa hii ward.
Kwa hiyo ward.
Kwa hiyo kama ni Njoro, ward admin wetu is the most powerful person kushinda hata MCA.
Na nikiuliza swali rahisi tu hapo hivi.
Yes.
Hapo vile umesema ward admin ndiye the most powerful.
Yes.
Na mbona ukipata kwa uchaguzi unapata MCA ndiye yako kwa ballot? Why? Kwa sababu unapata ward admin is so much powerful. But again unapata kwa ballot ni MCA. Kwa nini?
Okay, ni kwa sababu okay, najua MCA nikiangalia manifesto, the reason watu wananchi wengi wanakuwa na machungu na MCA ni alitudanganya.
Kudanganyana.
Mimi nitatengeneza, ni kama saizi nikuja na manifesto mzuri, niseme mimi mkinipatia kazi natengeneza, ndawekea street kutoka tuseme kutoka Posta mpaka Kenyatta mpaka Egerton. Na hiyo si kazi ya MCA. Hiyo si kazi ya MCA.
Okay.
Hiyo kudanganya watu ndio inafanyaga 90% of the MCAs hawarudigi. Kwa sababu ile kitu yenye ulipromise watu hauja achieve.
Warudingi.
Unaona? Kile umepromise watu huja achieve, so watu wanaona kama wewe ni muongo.
Wako more over ambition.
They are more of ambition. And of which hiyo inatumika tu kupanga panga wananchi. Na of which si poa. Ndio maana siasa sasa hizi nasemaje? Acha tubadilike. Siasa ni kama marriage. Ukiwa bibi mbaya ama uona bwana mbaya, utateseka brother.
Utateseka.
Utateseka. But ukipanga uoleke ama uoe bibi mzuri, utaisha the best life. Hadi unaishi maisha mrefu. So the best thing is tuambie wananchi wetu ukweli. Kama mimi nataka kuoa bibi nimwambie okay, mimi for now sina nyumba ya ghorofa, sina gari. Lakini naweza fanya hii hii na hii, in the next 5 years tutakuwa hapa hivi. Na kukubali itakuwa perfect kwa sababu at least umeenda na the truth.
Na the truth.
Na saa hizi kenye vijana tunataka the truth.
Tunataka the truth.
Tuache kuwa marinated kupango pango ati a a. Tuambie wananchi ukweli.
Okay.
Yes.
Na nikiangalia hapo venye umesema tunataka ukweli. Unajua ile kitu aspirants wanaogopa. Nikisema ukweli mimi nitafanya hivi na hivi, itakuwa ni kama sitapata kura. Unajua nilikuja kurealize like politics inataka uongo. Like ukienda hapo na ukweli inakuwa wenyewe wewe unatuambia ukweli. Lazima ukuwe more of ambition ile kudanganya wase waambie mimi nitafanya hivi na hivi na hivi. Like sasa ukiangalia government yenye iko saa hii, Mr. President Ruto mwenyewe unaona vile alisema kwa hivi na hivi na hivi na hivi, unaona? Saa ingine unaangalia kuna uongo yenye anasema na unarealize ni uongo, but sasa unapata akiingia kwa kiti afanyi hivyo, na anajua mimi nisiposema hii uongo sitapata kiti. Nini inafanyika ama nini na influence hao wana aspirant hao wafanye kudanganyana ndo wapate viti? Ni nini na inawasukuma hivyo?
Kitu ya kwanza ningesema hakuna kitu yenye it's not achievable. Hiyo ndio kuambia ukweli.
Okay.
Hakuna kitu yenye si achievable. Nikisema nataka kutengeneza kwa mfano mimi kama aim yangu at least ni support youth huko hivi Njoro. Na si ngumu. Nikisema nataka kusupport youth, ni structure gani ndakuja nayo ya kusupport vijana? Kitu ya kwanza, acha niseme kama saizi. In case pesa tunapatiagwa kwa development, tuseme kama la tukipatiwa around 36 million.
Okay.
Kama tutachukua kama 3, itengeneze structure mzuri, unaona? Tuseme okay, equipment kama ni za music tuweke vijana, si ndio? Zikuwe purchased. Kama ni tournament, tunaweka at least tournament ya maana through hii fund, unaona? Kama ni ukuja tuna kila kitu inakuwa structure. Ukuja na structure mzuri yenye watu wanataka, hakuna kitu unaweza achieve.
Strategy.
Manifesto unaweza fanya, lakini kuna manifesto yenyewe ina make sense.
Ina make sense.
Okay, mimi naweza kuambia brother, Monday nakununulia Range Rover. Inakaa ukweli?
Ukweli ina depend. Ina depend.
Ah ah, tusidanganye. Saa hizi vile tuko mimi na wewe hivi, nikwambia nakununulia Range Rover 35 million Monday. Utaamini ama utaamini?
Ina depend na character yako maybe.
Ah ah, brother.
Unajua sijui mfuko yako. Hiyo ndo najaribu kuavoid, sijui mfuko yako.
Oh, hujui mfuko wangu, si ndio? Lakini
But if kama character yako naijua na najua habits zako, najua wenyewe uwezi, unaona? Yes.
Lakini okay, nilikuwa najaribu kusema ni aje?
Ukitengeneza wananchi manifesto, eka kitu unaweza fanya.
Kweli.
Eka kitu unaweza fanya kuliko over promise alafu ushindwe. Hiyo ndio inafanyaga una they kill the bridge between wewe na watu una represent.
Oh.
Hakuna kitu unaweza achieve.
Oh.
Hakuna kitu. Ni kama tu story na okay, barabara. Hii barabara hii Njoro barabara si mbaya.
Kweli.
Kitu mbaya hii barabara ni drainage. Hii Njoro ni drainage. Mbona kwa kusipangwe na structure mzuri yenyewe tutajua penye maji inasimama kwa barabara inataka kubeba watoto akitoka shule. Mbona baada ya kuambia watu watengeneza barabara, tengeneza drainage uone.
Mzuri.
Drainage tu mzuri uone kila kitu kiflow. Hiyo tu structure ndo kila kitu kwa kiongozi na wananchi wake.
Kweli.
Yes.
Do you know nilikuja kurealize kuna time nilikuwa napitanga na hapo hivi karibu kwa hiyo hospitali level 4. Kupita hapo hivi, do you know ile maji inatoka huko hivi Biston inateremuka na hiyo barabara Njoro Day mpaka ina overflow kwa sababu haina ile structure mzuri yenye muundo hiyo drainage mahali pa kupita. Juu unajua maji yote inatoka huko juu ikiteremka huko hivi. Haina mahali pazuri pa kwenda hiyo maji pite. Unapata mpaka maji ime overflow kwa barabara, unashangaa wanafunzi wataendaje shule kesho? Matope. Maybe msee kama mimi natembea foot, nakosa hadi mahali pa kutembea na yet kuna MCA. Hiyo kitu ilinishangaza sana.
Okay, naweza sema hapo hivi ni aje. Kuna kitu nimekuwa nikiadvocate, nimekuwa nikiongea na wazee wengi ni witness hapa hivi. Kuna kitu nimekuwa nikiadvocate kutoka last year. Tupatiwe municipality.
Okay.
Unajua tukipatiwa municipality, at least hiyo ilikuwa one of my manifesto, but at least tumepatiwa hata before tuingie, imeletwa before hata tufike wapi? Election, si ndio?
Fike election, yes.
Tukipatiwa municipality inamaanisha apart from this pesa tunapatiwa kwa Njoro kabisa around 36 million, kuna additional over 100 million inafaa kutoka wapi?
Kidogo kidogo tu. Hiyo 36 million inapeanwa per year ama inapeana period inatoshanaje?
Inapatiwa per year from the county, ina county ina allocate pesa yenye kila ward inafaa kutumika kufanya development kiasi ya hiyo ward.
Development.
So Njoro tumekuwa tukipata la kama
Hiyo pesa ni ya NGCCDF ama ni ya county ikiwa whole, a whole.
hiyo ni account ya hapo analocatea county, ina allocatea ward.
Okay. Okay.
Ya sasa ndio maana hapo hivi, ndio maana hapo ndio MCA na county admin wanaingilia.
Wanaingilia hapo.
Yes.
Oh.
Yes. Sasa nilikuwa nakwambia hapo hivi story na municipality.
So
Hii Njoro tukizoongeza, kwa mfano sasa hizi kuna hiyo walikuwa wamefanya planning kila kitu. Tukizapatiwa hapa hivi over 150, tuseme over 100 M. At least hiyo pesa niko sure ni drainage wanafaa kufanya planning vile hiyo drainage itaweza toka, wajue penye maji itadampiwa.
Kweli.
At least for the first time kunaweza kuwa na progress in Njoro. Kwa sababu the conflicts imekuwaga ni between railways, mara railway hataki sijui drainage ichimbwe kwa chini ya reli yao. Yaani kumekuwa na bit of confrontation. But wamekuja wakafanya planning, at least tunaweza kuwa na solution very soon.
Tunaweza kuwa na solution.
Yes.
Na wewe umesema hapo hivi unajiaminia.
Hakuna kitu ngumu bro. Hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Unajiaminia.
Yes, najiaminia.
Na ndio hivyo, mimi napenda vile unajiaminia because nothing is impossible.
Yeah.
Inalingana na wewe venye unataka. Hapa Njoro tukiangalia like kumekuwa na ma MCA wengi sana ambao siwezi wataja. Ukiangalia like generation after generation kumekuwa na ma MCA, unaona? But ukiangalia kuna MCA lakini kazi ukiangalia kazi iko slow sana. Like sahi hata mimi nikitoka hapa niende county ingine ama ward ingine niangalie. Nikienda huko ni compare na Njoro. Nashangaa sana. Najiuliza kwani hapa hivi Njoro progress ya Njoro hiyo maendeleo inakuwa iko slow sana. Ningependa kuuliza maybe mheshimiwa, hapa hivi Njoro unaangalia aje hiyo progress like MCA, hiyo progress ya maendeleo iko aje? Kwa sababu mimi kwangu naweza sema iko slow sana.
Okay, mimi ningesema na nimeishi kuambia kwa watu, Njoro si Gishagi. Njoro si Gishagi. Njoro is a brand.
It's a brand.
Njoro ni brand kubwa sana hii Nakuru yetu. Naweza sema we are the second richest ward after Naivasha. Na Naivasha kenye imefanya imetushindia, wako na hiyo tawaje? Hiyo hizo ma resorts mingi ziko huko hivi na plus kuna game park hiyo area. Lakini Njoro ke Mungu tunasema ametunyima tu ni lake peke yake.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia Njoro kuna historical sites. Rodi Garden ni yetu, si ndio? Njoro Cave ni yetu.
Yetu.
We are the only public university Yeah? We are the only ward, the only ward of Nakuru, the only ward Nakuru mzima iko na public university. Na hiyo public university inatusaidia aje? Acha nataka tuulizane kama wananjoro.
Kweli ndo hawa.
Haya, hii university inatubenefit aje sisi kama Wanjoro? Na ni yetu, ni yetu. Njoro is an agricultural area.
Area, yeah, ina develop.
Na a lot of agricultural yenye inafanyika Nakuru inatoka Njoro. Kwa sababu acha tuulize na wewe. Between Egerton na Njoro kuna research institution mingi za agriculture. Tuanzie Egerton, si ndio? Hiyo Egerton hiyo moja yao, si ndio? Kuna Ndisho Farm.
Ndisho Farm.
Ndisho Farm lakini ilikufa, si ndio? Kuna Bora Mill. Alafu kuna Kari.
Kuna Kari.
Kari ni ya kufanya research, Egerton ni ya kufanya research, si ndio? Tungekuwa na a good bridge between the university, this institution na community, Tunge develop sana.
Na community.
Acha nianzie hapo hivi.
By the
Imagine wanafunzi wanatokaga hapa hivi Egerton. Wanaenda mbali kufanya training na research about vitu zinaweza grow in those areas.
Okay.
Mbona sisi kama community hatujai kuwa na hiyo bridge yenye wanaweza tufanyia hapa hivi? Chakula mingi inatoka Molo na Mau.
Na Mau.
Zinapita kwa gate yetu. Juu barabara ya kwenda Mau ni gani?
Kwa mdomo kweli.
Huko hivi. Ni Molo ni wapi? Huku.
Kweli.
Zikienda wapi? Town na Nairobi.
Yes.
Mbona tusilimit hiyo distance ifanyike hapa hivi? Njoro tuko na mashamba mingi. Njoro is blessed brother, mimi nakwambia ukweli. Njoro kuna airstrip. Kuna kishamba kikubwa hapa hivi kabisa karibu eka 3,000.
Yeah, hapo hivi. Usitaje jina lakini wanajua, watajijazia.
Imetusaidia nini? Vijana wengi wako idle. Ni ile yenye hatujapata kiongozi mwenye adhambiaje, anaweza aseme kwa hii mbona usipate hata kama eka 1,000 tufanyie youth empowerment hapa hivi, vijana wapande, alafu wauze, then the next planting season wajimanage, wako mpatiwe kama loan.
Wajimanage. By the way itakuwa umewatoa.
Kusaidia youth si rocket science. Mimi nakwambia Njoro is rich. Umeenda hapa hivi Kisima.
Kisima. Kisima sijafika na hapo but nimepita.
Kisima kuna mali natural water. Natural water. Inatoka tu chini peke yake. Mingi.
Yenyewe.
Sijui ni okay, nikifanya research sijui ni lake gani inatupitia, sijui maji sijui ni Victoria magani. Maji mingi, God amebariki tu Njoro hivyo maji. Lakini hakuna mwanasiasa amefikiria tuseme aje tufanye piping kutoka hapa hivi.
Okay.
Hiyo area yote watu wapatiwe maji bure.
Oh, inakuwa ni tricky.
At least ikuwe imesaidia area hiyo area, si ndio? Njoro tuko na airstrip. Tuko na airstrip.
Hii yenye ambayo ilikufa.
Siku ni kwa sababu hazitusaidii.
Oh, hazitusaidii.
Yeah. Haitusaidii. Hatujapata like unaona the bridge between the watu na leadership ndio imeshindikana kabisa.
Okay.
Njoro si maskini, mimi naambia watu Njoro City, Nakuru City imefika Njoro. Nimeishi kuuliza tu kitu simple, mbona Ruto our president atoe affordable housing, aipeleke Molo, mbona si Njoro na ipeleke Lanet?
By the hiyo swali hata by the nilikuwa najiuliza sana hiyo swali. Affordable housing, mbona Njoro hakuna? Like najiuliza sana hiyo swali.
Unajua Njoro Unajua tukizekiwa hapa hivi 2000 units ijengwe tu hapa hivi tu Njoro. Unajua inaweza generate pesa kiasi gani? Obvious 2000 units kuna vijana kama 800 wanapata kazi hapo hivi, si ndio? Hiyo ni already ni settlement iko already ishakuwa, itakuwa for a lifetime, meaning inamaanisha ni development. Mbona tujaipata kiongozi ange bridge aseme at least hata si tuwekewe hata kama ni 2000 units ikuwe hapo hivi. Uongozi ndio shida hii Njoro. Uongozi ndio shida. Njoro kenye tunahitaji tu ni kitu moja peke yake. Mimi naambia watu na si uongo, Njoro ni kitu Unity peke yake.
Kitu moja. Unity. Na ningependa kuuliza mheshimiwa, before tutoke kwa hiyo topic ambao umesema kuna vitu vingi sana za kugenerate pesa na kuemploy mavijana wetu.
Yes.
Kainaini bado kuna Kainaini iko hapo. Do you know hiyo Kainaini like gava ikiweza ingilia hapo iseme like Njoro kwa sababu kuna Kainaini hapo, cause unapata ground inacheza cheza ukanyanga hapo hivi, ground inacheza cheza.
Sana.
Do you know hiyo bado ni source of income?
Si ndio manze, at least hapo
Iende ifensiwe vizuri like Kainaini inakuwa ni place poa sana. Like Walipo wakiingia, a source of income.
watu walipo wakiingia, si ndio? The same thing na Njoro Cave. The same thing na Njoro Cave. Mbona Njoro Cave ni free? Ukienda hizo story kwa sababu zingine watu wanalipa.
Walai, walai.
Ni kwa sababu hizi vitu hakuna mtu amekuja akasema aje zitasaidiaje community.
Vitu za Njoro ni kama tu zinakuwaga tu.
Juu by the way unapata kama ni hiyo Kaineni security itakuwa imeemploy mavijana. Nini maybe kama kutakuwa hapo na vitu tofauti tofauti zitakuwa zimeemploy mavijana. Na itakuwa bado ina generate income ya kusaidia Njoro na kusaidia the whole county.
Yeah, kweli yeah.
Yeah. So mambo inakuwa kama hayo. Ningependa kuuliza swali rahisi. MCA hapa hivi Njoro anafanya kazi?
Okay bro, mi kinaweza sema personally as a leader, usiangalie place umetoka, angalia ile mahali unaenda. Okay, sitasema sitapenda kumkashifu ama niseme ni msifu. Mimi nitasema one thing, tuko na one year to election. One year peke yake tu, tuko na less than 52 Sundays tupige kura.
To election.
So vile tukipiga kura vibaya, nasema kwa ubaya, ita determine vile tutaishi in the next 5 years. Na 5 years, brother, si kidogo.
Walai, walai.
5 years inamaanisha sisi mayouth sisi ndo wazazi huku hivi. Sasa hiyo ndio strategy yenye sisi tuko nayo. It's a do or die. Mimi in the next 5 years naweza taka nikuwe na, obviously tutakuwa na watoto, si ndio? Meaning tusipo create opportunities hizi zenye itafanya tuishi vizuri, tutalia bado, especially sisi youth.
By the youth.
Kwa sababu okay, saa hizi si kama kitambo, hatunapata mzazi ako na karibu eka 10 atagaia. Saa hizi wazazi wote wamejaribu, wamefanya their part. Unapata mwingine ako na 1 acre, ako na 50 by 100, amejenga tena, wewe amekuweka vizuri, si ndio? Mwezi kwa wanne mnapigania 50 by 100, ni kama kwetu. Kwetu tuko watatu na kuna ka 50 by 100. Hiyo tutapigania je tukiwa watatu?
Hamwezi pigania.
So saa hizi ni tutengeneze structure zenye tunajua in the next 5 years at least mimi nataka nikuwe somewhere, nikuwe mtu.
Niko somewhere.
Yeah.
Mahali inaweza onekana.
Sasa zetu wamejaribu their part. At least tumesoma, tumekula, si ndio? Au vijana wengi hapa hivi wengi tumemaliza baka college, tumemaliza baka university. Sasa from there unajua mzazi anaendelea kubeba.
Kweli.
Sasa sisi wenyewe tutafute structures. Na tumeongea na wazazi wengi wanasema hapa hivi. Wazazi wengi wanatuambia ile fact. Na mimi naambia vijana, wanataka kuona vile sisi tutapiga hii kura. Wanasema sisi ndio direction yao this time round.
By the way, ma Gen Z, unity ya vijana.
Yeah, sisi ndio direction yao. Yeah. So mimi naambia vijana hii kitu si ngumu. Tuungane. Tuungane si wenyewe.
Waongeleshe ndo hao.
Naambia vijana in the next 5 years, 5 years si miaka kidogo. 5 years na maana tuko na vision 2030. In the next 5 years tutakuwa tushapita hiyo vision 2030 na 2 years. Hii Njoro yetu tusipoijenga sisi wenyewe, wazazi wetu washafanya their part. Wengi ndio wana run biashara huko vya at least tu kutumudu. In the next 5 years tunataka tuishi aje? Tuache kuzozana zozana tu hivi vitu ndogo ndogo. Tushikane. Tuko na more than 18,000 youth.
18,000.
18,000 youth. Na Njoro imejaa opportunity, shida ni leadership.
Leadership.
Sitasema vile opportunity zote kwa sababu obvious hata mimi ni aspirant watakopi manifesto yangu.
Kweli.
But niko sure hii Njoro si maskini brother, mimi nakwambia tu kweli.
Si maskini. Okay. Hapo hivi kwa swali yangu hujanijibu kidogo. MCA anafanya kazi?
Okay, mimi nimesema brother one thing. Usiangalie past relationship yenye ulikuwa. Tuseme sasa yeye ashamaliza yake, si ndio? Ashamaliza yake. Sasa tuangalie, angalia relationship yenye uko saizi. Mimi naangalia in the next 5 years, nataka tuishi aje. Yeah. Sitaki si kuruka.
Hapo swali umeruka lakini
Mimi sipendagi hii.
ni machochoro tu.
Si Yes.
Lakini iko sawa tu, bado tunaelewa. Na kuna challenges mingi sana mavijana wanapitia huku hivi nje. Especially hata si mavijana peke yao, pia mpaka Njoro ward yote tunapitia challenges mingi sana. Tunawezaje kuondokea hizi challenge ama tuzi overcome, tuziondokee kabisa hizi challenges tunapitia, maybe kwa hivi na hivi na hivi. Tunaweza fanyaje tuondokee hizi challenges mingi? Kwa sababu unapata mavijana, kijana unapata wamedungana visu. Kama kuna ile tragedy ili happen like wiki kadhaa zimeisha, vijana walidungana visu. Ni ile kijana anaona hapa hivi Njoro hakuna kazi, hakuna nini na nini. So msee ako na ile hasira yenye unapelekea mwenzako na mdunga mpaka visu. So tungefanyaje tuondokee hizi challenges mingi hizi zenye zina lead to unemployment? Yes.
Brother, hizi challenges nimekwambia hakuna rocket science. Hakuna rocket science. Tukiweza kuwa tuna a good leadership na si wana Njoro tujipende, kuovercome rahisi. Kitu ya kwanza kabla nimekwambia, Njoro already tuko na a good weather. Tuko ina kuna nasema tuko among the people with the best weathers kabisa.
Weather.
Weather. Kitu ya kwanza mimi naweza bridge between the first 2 years. Za bridge vya chakula mingi yenye inatoka hapo na marori kutoka Mau ikitoka Molo. Naweza penda tung'ang'ane, hata tung'ang'ane na county. Tung'ang'ane na county. Acha chakula mingi toke Njoro.
Ile tu knowledge tu kidogo, Njoro inataka tu knowledge kidogo na to create good rapport between Kari na university. Alafu na kama county government tusaidie kiasi. Hapa hakuna rocket science. Vijana wanapiga kule. Mtebu enda kwa ingia join hizi group za Njoro Tujuane. Per day unapata watu wawili wanauliza kazi hata kama ni ya kufua maji.
Kweli kweli, by the way.
Wacha tumeona.
Hebu ongeresha kwanza, hebu ongelea situation, face camera, ongelea situation ya kazi.
Kwa sababu saizi ndio maana mimi naambia saizi. Si rocket science. It's a good structure. Umeniambia tupatane na Arvis, si ndio? Tukifanya biashara. Arvis mimi mwenyewe, nilikuwa nimeemploy vijana watano kutoka Njoro. Nimefanya zaidi ya vijana watano.
Hiyo ni hatari.
At least inakuwaga sasa hivi ni vijana tushikiliane. Niko na trolley nimesupport hapa hivi Njoro. Na sipendi kutaja majina. Niko na trolley mbili hapa.
No, staje.
Niko na trolley mbili hapa hivi Njoro nimepatia vijana. Ni witness. Wengi wanajua. Wasanii wa Njoro, na kama nadanganya muni challenge. Niwapatia microphone mpya, ndio walisema mnataka kuanza story na artist. Nikajitolea, lakini nika support. Kwa sababu ya nini? Ni youth wenzangu. Opportunity kidogo nimepata wa support. Yeah. Ni kama niko hapa hivi, nisisikie wivu baki hapa hivi. Hata nikupandisha hata kama ni step more. Wasanii wanaweza approve. Sijui bile kulienda, lakini hata mimi hupenda kujaribu my part. At least ni vizuri kuwa na kijana mwenzako amemeka step moja further. Yeah, at least si lazima ati mimi nilisema one thing for sure, ukisaidia mtu msaidie na roho moja, si lazima upost. Hatunapata mtu kama amefanya kitu kidogo ametoa kwa mtandao. Hapana. Saidia mtu na roho moja.
Kweli kweli.
Yeah. Mungu, Biblia ilisema kenye hii inafanya isifanye nini?
Ingine sijue.
Isijue. Isipokuwa hata vile nimesema hapo hivyo ungejua.
Hata in fact sijajua ni akina nani. Hiyo ni kama sijajua.
Lakini wanajua.
Yeah.
Lakini ya wasanii unaweza confirm juu ilikuwa ka group, tulikuwa tu hapo vitu nyuma.
Oh, okay.
Hapa hivi Paki.
Oh, Paki.
Yeah.
Oh. Na ningependa kuuliza, like hii ni critical sana.
Yeah.
Ukiangalia group za Njoro Tujuane, kuna yenye iko na karibu 90K inaenda even 100K, kuna ingine iko 50, kuna ingine iko 45. There's so many groups ziko na potential sana ya watu kukua employed. Kama ambavyo venye umesema, kuna mtu ama kuna watu wawili ama mmoja per day huwezi kosa msee mwenye anauliza kazi. Either ni mama fua, either ni msee anauliza kazi hata kama ni ya mjengo, either ni mtu anauliza kazi yote mimi nitafanya. Unaona? Hapo hivi Njoro Tujuane tuko karibu watu wengi sana. Like unashangaa support. Tuseme kwa mfano msee kama mimi. Nimewekelea hapo hivi ngoma. Naambia wasee ni supportini watu wangu wa Njoro nizidi kusonga mbali, lakini unapata jealousy ni mingi sana. Msee anaona huyu msee ako na potential, hata simsupport. Amewekelea hadi link hapo, simsupport. Wacha ji. Hiyo jealousy ni mingi sana kwa Njoro Tujuane na Njoro wote. Yaani ile unity hakuna kabisa, ambavyo venye umesema mheshimiwa. Unity hakuna. Tutafanyaje at least hii Njoro Tujuane, tu support wote, tu supportiane wote ile kabisa. Ile usikuwe na jealousy na mwenzako. Ukiona mwenzako anajaribu kujiinua, msupport. Au kesho maybe ni wewe. Yes.
Kile ningesema hii disunity yenye iko between the youth.
The youth wenyewe.
Yeah. Ukiangalia most of the things chama za mama zetu zinafanyika vizuri kwa sababu ya nini? Wako na unity. Si ndio?
Yeah, by the
Umetembea vipo so pate bila wazee wako na unity wakipiga story. Wameshika pale wanasoma gazeti. Wengi at least wazee wanasema wazazi wetu wengi wako na unity sana.
wanaelewana.
Sisi vijana ndio shida, sijui shida ni nini. Mara tunakosania sijui dem, mara sijui na kusikilia wivu juu ya sijui progress yako. Ni kama si wote tunatakaga tukue constant moja. Unaona level moja. Kama mimi sisaidiki, acha ubaki tu hapa hivi.
Which iwezekani ubaki tu hapo.
Na hiyo ndio shida si vijana. Na ndio maana mimi naambia vijana in the next 5 years si miaka kidogo. Tukifanya branda moja hapa hivi tujichanganye kutemea kupiga kura, tutalia hizi miaka 5.
Walai.
Vijana tushikaneni. Sasa hizi this is the best time. Kama mimi nimejitolea, the youngest aspirant saizi wa president nani? Sifuna. Si ndio?
By the way, from senator to preso.
Is the youngest aspirant wa president to president.
Ni kama tu venye nani alifanya.
Mimi nimesema Sifuna nikifanya kampeni yangu nampigia campaign for free.
Barack.
Kwa sababu ya nini? Acha for the first time kuwe na changes. Hata ballot paper ya Njoro imeshikuwa the same. Isipokuwa tu kuna changes kidogo. Watu wanajitwist but wanakuja in that form. Ballot paper ya Njoro imeshikuwa the same. The same people, the same thing, the same manifesto. Lakini mingi kwa zote tumekwambia manifesto mingi zinakuwa za uongo.
Okay.
Mtu anataka kule miaka ngapi? 5.
Miaka 5.
Ashajitajisha imeingia nya.
Ameuma nyasi.
Tukifanyaga hivyo in the next 50 years tumesaidia watu, in the next 50 years tumesaidia watu ngapi?
Na si what about sisi?
None.
It is time hata sisi tujililie bana.
Tujililie.
Tung'ang'ane vijana tushikaneni. Nipeni chance. Hizi ma CBO zenye tuna watu wana struggle kuchukua hapa hivi.
Wanapiganiana, yeah.
Kuja munitishie kwa hiyo ofisi, muone kama mimi siwapate CBO. Hadi hizi ma subcontractor hizi ma tu contract dogo dogo wa county. Inafaa mingi zikuwe za vijana.
Okay.
Lakini tukiendelea kupigana pigana hivi tutalia bado.
Watalia.
Tutalia. Hata mimi ni mmoja wao, tutalia, hata wewe utalia.
Kweli.
Njoro si Geshagi. Njoro iko na opportunities mingi na Njoro is rich. Lakini with the bad leadership ndio maana Njoro inabaki constant.
Inakuwa ngumu. Na tukimalizia malizia, kumekuwa na vita sana ya maaspirant huku mitandaoni. Vita ni mingi. Oh, huyu amechomea mwingine. Oh, huyu amechomea mwingine. Vita ni mingi, yani ile kujaribu kuharibu jina mtu fulani kwa sababu anajulikana, like ako na supporters wengi ama ako na votes mingi, inakuwa yani unataka kujaribu jina yake kui vandalize, unaona? So unapata vita ni mingi sana kwa maaspirant. Na ningependa sana sana kuongelesha maaspirant. Vita hiyo ambao mko nayo hapo mitandaoni, huyu ako na masupporters wengi, huyu ako na wengi, mnaharibiana jina kwa jina. Kuna video ambayo nilitoa na ilikuwa back then na hao aspirant wanajijua. Nikawataja nikasema iko hivi na hivi na hivi, kuharibiana jina ikome kabisa. Na pia bado ningependa kuongelesha Njoro tujuane wote. Hii competition na hii competition ina happen hapo hivi kwa ma groups. Oh, between huyu na huyu nani atashinda mwingine? So tuache hizo competition. Competition itafika kwa ballot box to vote. If kama unaaminia mtu fulani, votia huyo. If kama unaaminia mtu fulani, votia huyo. So tuache vita mingi sana. Na wewe ungesema aje kuhusiana na hiyo kitu?
Mimi ningesema tu one thing.
Okay.
Tutapigana vita, si ndio? Lakini mimi ningeomba tu wazazi wetu na youth.
Okay.
Ukikaa na hiyo paper ya kupiga kura hapa hivi, yeah? Kupiga kura si ngumu na ni free.
Very easy.
Na ni less than 1 minute. Lakini hiyo tick moja tu, unaona kama tu hivi.
Kama yes.
Kama hivi ndio ina determine vile utaishi in the next 5 years. Si inakaga sasa, tusione ni kama wanasiasa wanatufanyia favor, ni haki yako.
Walai.
Hakuna mwanasiasa anayekufanyia favor.
By the
Ni haki yako. Wewe jua tu hiyo tick moja yenye unaenda kuweka hivi tu hivi ina determine utaishi in the next 5 years.
Sana. Sana.
Na politics mbaya, maisha mbaya. Hiyo ni fact, usidanganyane.
Kweli. Hapo umeongea, hapo ni point.
Usidanganyane.
Politic mbaya, maisha mbaya. Hapo umeongea.
Ni kweli sasa hivi tunasema siasa ya fact. Hii si kama ile time ya kitambo. Siasa hizi tunataka ni ya fact.
Facts kweli.
Yeah, kama unataka hata nilikuwa nataka kuchallenge hawa aspirant zangu. Acha hii mwaka tuweke debate.
Debate.
Tuitwe wote Homecraft, wananchi wakuje. Kila mtu ajieleze. Kama ni manifesto yako ni deadly kushinda yangu na ni ya ukweli, unajua hizi zinaweza chapa.
Si ile ya kufunga watu macho.
Acha tukiingia 2020, acha tukiingia 2027 ni kusupport na ni kufanyia campaign free. No, bila tusikuwe na ma feelings ama nini.
Ni
Logis wananchi wataamua, waseme tumeamua ni huyu.
logically.
Sasa wacha tukufe na usikuwe na feelings, usikuwe nini, tu support ni pure kama tunaingia kama tuna support huyu, kwa sababu kuna kitu moja hii Njoro nilikuwa nimesahau kuambia.
Logically hapo ikuwe ni pure.
Nikiona wewe ni kijana mwenzangu, umeanza kuwa threat, nasimamisha wengine wawili vijana.
By the kweli.
Kama ume notice, nilikuwa the first aspirant last year kusimama hii Njoro.
Kweli.
Kila mtu anajua.
Walai.
Lakini bado tulikuwa tumeanza kushika ground, watu wanaogopa, unasikia fanyaje? Ni kama mtu anarushiwa pesa, fanyaje? Simama useme wewe ni Gen Z pia.
Geuzia.
Ndio maana nasema kwa ubaya, nasema kwa ubaya. Sasa unaona Njoro kuna kuaga, ukiangalia place kama Marare, unajua aspirant yote anasimama. Unajua tu Wanjohi peke yake anasimama MP.
Warare, Wanjohi. Yes.
Lakini Njoro, unasikia Njoro iko na karibu 40 aspirant. Ni what for?
Ni vita kuharibiana jina.
Ni mtu anataka umeanza kuwa threat, anataka kukuneutralize.
Ni kuwaste.
Mimi saa hizi kampeni yangu nataka niunganishe vijana. Mimi sitakudanganya. Hiyo ndio slogan yangu, acha tuunganishe vijana. Kwa sababu sisi the next 5 years ina determine vitu tunaishi. Wazazi wetu wengi washaji establish. Hata kama ako na ka 50 by 100, ako na nyumba amejengea kwa nyumba kama matope kama mawe, yeye ashafanya yake.
Kweli. Kweli.
Wewe fanya yako.
Kweli.
Sasa nataka saa hizi, nataka pia hata wewe ni kuchallenge. Tuunganishe vijana. Hiyo ndio kwa sababu sisi ndio the future ya Njoro.
Yeah, kweli.
Lakini hii wivu wivu wenyewe anasikia huyu jamaa anaenda kuwa mdeadly. Anataka kuneutralize, analipa vijana wetu wasimame. Hiyo ndio siasa Njoro. Ndio maana unaona kila siku Njoro tujuane.
Ni vita.
Lazima kuwe na aspirant mwingine mmoja mpya kila siku, karibu kila siku anasimama. Na nasema kwa ubaya, lakini ukiuliza mtu hata kazi ya MCA ni gani, hajui.
Hajui.
Mtu anataka tu kuwa MCA kwa sababu anajua mtu asomaga tu MCA.
Na ndio inaambia Njoro, nasema kwa ubaya, na that's why unaona hii Njoro yetu. Njoro, hii brand yote Njoro. Tuko na tumeitwa after Njoro Interchange. Tuko tumeitwa after Njoro River.
By the way, na kuna mataito
Njoro ni brand. Ai, Njoro ni jina kubwa. That's why nanuliza hiyo jina kubwa na sisi ndo tuko na voters wengi.
tutaitumia aje?
Hii constituency yote, mbona tujaitwa MP? Hatujaitwa governor, hatujaitwa senator, ni MCA peke yake. Kwa nini? Hii vita inakwambia unaenda kukua mtu, wanaona huyu jamaa ameanza kuwa threat, wanataka kukunutaweza kusomesha watu wengine. Njoro tukiungana, acha tukue hata tuseme yake kuna president alitumwa kutoka Njoro. Au president tunasema tunaweza tuma Ruto Sugoi.
Yeah, by the way, hiyo ni possible.
Mbona tusikuwe hata sina mtu tuseme anarudishiwa kwetu?
By the way, ni possible by the way. Njoro tunaweza pata bado president.
Njoro kura zetu ni mingi hii constituency yote. Na zinatusaidia gaje? Over 36,000 votes.
35. Yes.
Ya Njoro ni kubwa kushinda Rare na Kengo zimeshikanishwa hivi kwa terms of kura. Hata ni makabu mara tatu. Lakini zinatusaidia aje?
Kweli zinasaidia aje?
Tukiweza kuwa na governor kutoka Njoro for the first time, nasema kwa ubaya. For the first time tukiweza kuwa na governor kutoka Njoro, tukuwe na MP kutoka Njoro, Amande Pashu in the next 10 years hata sisi tunapata city.
Exactly.
Kwa sababu ya nini?
By the way.
Ruto, tuseme kwa mfano kama Ruto amete obvious kwao lazima ungarishe ngarishe, si ndio? Kwa tuseme kwa Wamunyoro, sikasha lazima angarishe ngarishe home.
Kweli.
At least upate mtu hata tungarisha ngarishia home, juu tunapenda juu mtoto wetu. Njoro it is time hata sisi tujipende. Ni hayo tu.
Ni hayo tu.
Na kuna kitu ngumu.
Na ningependa kukuuliza. Kuna Gen Z ako hapo hivi nje, kuna mama mboga, kuna mzae, kuna shosho, aidha kuna guka. Amesema mimi 2027 sita vote. If kama nilipatia Mr. President kula na hivi ndio mambo inaenda. Ame give up kabisa, amesema mimi sita vote. Kama hivi mambo ndio inaenda nilivote, sita vote. Utaweza aje kuminspire ama kummotivate, uambie kijana mwenye amesema sita vote 2027 a vote?
Mimi ningesema vijana, nilikuwa among the people wenye tuendage maandamano ya 2024.
Yes.
Yeah? Na tulipatana na watu wengi sana wa Njoro tukiwa hiyo maandamano ilifanyikaga town. Kenye ningeuliza tu ni aje, tuenda maandamano kwa nini?
Kwa sababu venye mambo inaenda tu kuelewana.
Yes, ndio.
Yes.
Kama tunaenda maandamano, mambo ikwenda mzuri. Hii ndio chance. 1 year. Hiyo hasira yote ipeleke kwa hiyo karatasi.
Exact. Hapo ni point.
Hii ni fact. Mimi na vijana, hii ndio unaona risasi ya mwisho. Risasi ya mwisho chukua kama vijana, juu mimi najua in the next 5 years wengi tutakuwa ma youth, tutakuwa another generation.
Kweli.
In the next 5 years, hiyo ni determine vile tutaishi. Hatutakuwa kama vijana wengi, tutakuwa kama sasa tushapita the youth, tushaingia the adult, unaona? So hiyo ndio ina determine vile hiyo hasira yenye uko nayo saa hizi vile hata kama mambo si mzuri, ipeleke kwa ballot. Mbona mimi najiadvocate ni mimi ndo the best aspirant?
Because you believe in yourself.
Kitu ya kwanza mimi ni youth, si ndio?
Yes.
Mimi unaweza niita kama tuseme kama mimi ni MCA, unaweza niita tupige story, si ndio? Ama kuja kwa ofisi tupige story.
Yes.
Kwa sababu saa hizi mawazo yako na yangu ziko the same.
Yes. Zina align.
Mimi saa hizi unaweza kwa MCA unipate pale kwa barabara, unaweza nipasha one thing for sure.
Yes.
Unaniambia wewe kwenda, hakuna kitu unaweza fanya, mimi ni kijana, si ndio? Tuko si ni rika moja. Lakini mimi sijikuta mtu kama yeye, nimwambie wewe kwenda, hakuna kitu unafanya, wewe ni mjinga, hakuna kitu utudanganya tu, hakuna.
Kweli.
Most of us tunaogopa laana, si ndio? Lakini ukiweka mtu youthful na ambitious kama mimi, mimi nataka at least, sitaki kuwa MCA ati miaka 5. 2032 nataka kuwa MP Njoro. Na kwa MP lazima nifanye nini?
Kwanza kwa MCA pole pole.
Lazima nichape kazi, si ndio? Nichape kazi ndio mni elevate.
Yes.
At least acha tukue na aspirant mwenye ako na maono, ako ambitious.
Ako ambitious kweli.
Na ni mimi.
Kweli.
Mimi MCA si lazima akuwe na gari brother. Mimi niko na senke. Na nimesema MCA lazima akuwe na gari.
Si lazima.
Tokea tembea na senke, pata hata jama mse wako hapo mkimbizae na nduthi, si ndio?
Tembea miguu ya.
Si ati kila saa unainua kio ya nini? Tembea na kama una, si ndio? Kama uko nayo uko nayo.
Kama unaona.
Tembea mtaa. Si lazima ati MC lazima ukuwe na ati what for?
Na gari.
Ishi na watu wako vizuri, utaishi fiti.
Ningependa ongea na mafans wa Bwoyze TV na pia kuongea na watu wako, maybe mtu ungependa kugotea ama ile kitu ambayo umesahau. Yes.
Mimi ningeambia baba zetu, mama zetu na vijana wenzetu na wenzangu, pole si wenzetu, wenzangu. Tusaidie haki, tushikane, tutengeneze Njoro yetu. Njoro iko na opportunities mingi.
Tusaidie tubadilishe hii town for the first time. Ballot paper yetu imekuwa sura ni zile, watu ni wale. For the first time mnaenda kupata mtu energetic, mtu ambitious na mtu strong kujenga hii Njoro.
Yes.
Mimi naomba tu chance moja peke yake. Moja peke yake. Nipige miaka ngapi? 5.
Miaka 5.
Nyinyi ndio mtanifanyia kampeni ya kuwa MP Njoro.
Kweli.
Hiyo ni for sure.
Kweli.
Hiyo ni for sure. Na mimi naambia vijana, tusiposhikana this time round, tutengeneze Njoro yetu, tutalia.
Tutalia kweli.
Tutalia ukweli. Maisha inaenda kuwa ngumu. Kitambo tulikuwa tunanunua mkate chwani. Sasa ni 65. In the next 5 years na sasa kuna kudanganya ukisoma economy, mkate inaweza fika mpaka 70. Inaweza fika mpaka 80. Kila kitu inaenda ikipanda.
Hapo umefanya hata niingilie kwa kitu fulani.
Chapo ilikuwa kinde. Sasa chapo ni mbao. In the next 5 years chapo itakuwa mbao. Itakuwa 30.
Kweli. Hata umefanya hata hapo venye tu umesema tu mkate na panda ilikuwa 50 to 65. The same, wacha tu niingilie tu topic kidogo tu hapo.
50 to 60.
Do you know bro, sahi unapata wase wengi umekuwa ile design ya kusave. Especially si ma youngins, ma Gen Z. Unapata una save tu do yako kusave, kusave, kusave. Do you know ile kitu wase wajui? Hiyo do yako chukua hiyo do, enda invest hiyo do.
Ni kweli.
Ukiweka hiyo do kwa bank, tuseme unagojea miaka kaa 5 ama miaka kaa 2. Do you know inflation inakula hiyo do.
Sana. Sana kweli ya.
Venye umesema mkate sahi ni 60 bob, 65 sahi.
Ni 65, 65 ya.
Unapata baada ya miaka ingine kama umesema do yangu nitaiweka baada ya 3 years nitoe, unapata mkate ilipanda iko ngapi? Iko 100 ama iko so.
Iko 80, ama iko soya.
So unapata hiyo do yako, inflation inakula hiyo do yako tu pole pole. The best way mimi naweza ambia ma Gen Z ama msee yote tu hapo hivi, invest on your money.
Ni kweli.
Kusave ni ya matajiri wenye wameinvest wako na biashara kila mahali. Mostly invest in your money because inflation will kill your money.
Ukweli.
Banks wanatumia pesa yako. Hiyo ni the truth by the way.
Halafu ya mwisho Njoro, kwa kusemaje? Njoro, unajua sisi ndo the only one tuko na unique matatus. Tuko na unique very matatus.
Expose ni nini?
Hiyo hakuna matatu kama Expose Njoro, si ndio?
Luxurious, magnificent matatus.
Hapo mbona Njoro kuna na bakery, ni bakery gani unasema kubwa ya produce ya mkate yetu mingi inatoka wapi? Toka town, inatoka Nairobi.
Mkate in town, yes.
Mbona Njoro kusiwahi kuwa na bakery? Hiyo ni challenge nimekupatia.
Hiyo ni challenge kweli.
Njoro nimekwambia Njoro si maskini. Njoro ni brand.
Factories ziundwe.
Acha tufufue Ngongongeri Farm. Acha tufufue Bora Mill. Njoro ni kukula plant yenye tuko nayo pale hivi ni private. Na mazao mingi iko huko hivi Njoro. Njoro nimekwambia ni pesa ya ukulima.
Kweli. Na wenzangu tumemaliza malizia, ni kumalizia tunamalizia malizia. In fact hata tushamaliza. Kuna kitu nataka kuambia mwisho?
Mimi ningeshukuru tu watu wa Njoro na kila mtu in general, at least tukikuja kuomba kura mko so friendly na nice, mnataka kutusikiza. Tuendelee na hiyo roho.
Kweli kweli.
Yes.
Tumefika mwisho wa episode. Nashukuru sana kwa wale wametune in, wale ambao wamelike, wameshare na wameview pia hii video. Nashukuru sana. Na mkumbuke tuko YouTube at Bwoyze TV, pia on Facebook tuko at Bwoyze TV. Kwa hizi handles zingine mnaweza ni follow at Mickey Bwoyze Official. Na nitashukuru sana. Tupatane to the next episode ambao ni episode 9. I'm out.